Wamama wamerudi nyumbani, wanapikia watoto yao vizuri, wanakamua ng'ombe, wanaenda mtoni na wanarudi salama. Your Excellency, there is no winner in war. Hakuna mtu ambaye ni mpingwa kwa shida ya vita. Ukiangalia sana, wale wamekuwa na shida ya changamoto zaidi ni wamama na watoto. Tumepata wajane wengi sana kwa sababu ya hii vita yetu kidogo kidogo ya jamii. Na leo tunasema ni shukurani kwa Mungu na kwa serikali yako kutushikanisha tukiangalia mbele. Na naomba sana kupitia hiyo ministry agenda, wamama ambao wote walipoteza wazee, wale wajane na watoto ambao ni yatima waweze kupewa nafasi, waweze kupata shule, na wamama wapewe wasingatiwe tofauti. Ya mwisho, Your Excellency, kule Baringo, eneo la Harabal, Mukutani area, tukiongea saa hii kila mtu ako kwake, lakini kwake hawajapata nafasi kwa sababu ya nyumba na wanarudi polepole. Na leo tumepata shida, Your Excellency, ile shule wananchi wenyewe walijenga inaitwa Loromoru Primary School. Wale wavamizi wakaingia pale wakajiita KFS, wakaita hiyo eneo, watu wakijaribu kurudi ati ni forest. Your Excellency, hakuna forest Mukutani. Hiyo ni eneo ya wananchi ambao waliishi tangu zamani. Amani imerudi, tunaomba kesho shule ikifunguliwa watoto warudishwe shule, na hii serikali imefanya iwezekane. Asante sana Your Excellency, tutafanya kazi zaidi. Maneno ya mihadarati kwa mfano, wakati tulikuwa tunaandika watoto wetu wafanye kwa hii maneno ya KDF, walitoa watoto wengi kwa sababu ya shida ya bangi. Unatoka hapa Sigor, wewe kama kijana unatolewa kwa sababu ya nafasi kidogo umepata kwa sababu ya bangi. Your Excellency, we will support you to the last man. We want the society to be clean and disciplined. Thank you, Your Excellency. Na asante sana watu ya.
Basara Nyoman. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote, wananchi tukufu, lendene, amjambo. Mimi Mheshimiwa Rais sina maneno mengi. Ya kwanza nataka tu kusema